Wakati zoezi la usaili kwa wagombea wa nafasi za uongozi katika shirikisho la soka nchini TFF likiendelea katika ofisi za shirikisho hilo jijini Dar es Salaam, baadhi ya wagombea wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kujibu tuhuma zinazowakabili. Waliopanda kizimbani rais wa Simba Evans Aveva na makamu wake Geoffrey Nyange Kaburu, ambapo wakili wa serikali Mtalema Kisenyi baada ya kusoma shtaka lao mbele ya hakimu mkazi mkuu wa Kisutu Victoria Nongwa, Mtalema aliambia mahakama kwamba kwa pamoja wanatuhumiwa kwa kutakatisha fedha kiasi cha dola za Kimarekani 300,000, kosa ambalo halina dhamana, na hivyo hakimu aliahirisha shauri hilo hadi Julai 13 mwaka huu kesi yao itakapotajwa tena. Ukafika wakati wa rais wa shirikisho la soka nchini TFF Jamal Malinzi, katibu wake Mwasigo Celestine na mhasibu wa TFF Siande Mwanga kupanda kizimbani, ambapo wakili wa serikali Mtalemwa Kisenyi aliwasomea mashtaka 28 ikiwemo shtaka la kutakatisha fedha mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri. Na hakimu Mashauri baada ya kusikiliza pande zote, upande wa jamhuri na upande wa shtakiwa, aliahirisha shauri hilo hadi Julai 3 litakapotolewa uamuzi. Wakati huo huo, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF Revocatus Kaule amesema zoezi la usaili kwa wagombea linaendelea vizuri, na akaongeza kwamba wagombea waliopandishwa kizimbani watakuwa wamekosa nafasi ya kugombea kama watashindwa kutokea kwenye usaili huo. Uchaguzi wa viongozi wa shirikisho la soka nchini TFF umepangwa kufanyika Agosti 12 mwaka huu mkoani Dodoma. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.